Previously on Mjumbe Msomi.
Akashabra kashashabra.
这是哪儿？我们怎么到这儿来了？
不知道啊。
我们是来自中国的啊，你好，我们想找一个人，刚才从这走过去了，有一个胖子，他戴了个眼镜，他戴了个眼镜。
Ah, umeona kamera
Ah ah, yani hao mawani na jua nao.
眼镜，眼镜。
Ah, jua linawachoma.
哎，他带我们来这干什么呢？
Tulieni, yani hapa ndo kwa mjumbe msomi.
Yaani ni mume wangu mimi hapa hapa kwa mjumbe msomi.
啊，为什么带我们来这里呢？
Mjumbe msomi?
Mume wangu. Toka nje kuna wageni huku.
Mjumbe msomi?
哦，你不是那个人吗？就是他，就他，就他，就你。
Hao wamefuata nini?
Yaani kwa hivi mume wangu. Katika pita pita zangu napiga story na huyu bwana wakatusimamisha. Sijui anatuambia hivi, sijui kupata ndege, sijui mawani yamepinda. Mimi nikasemaje, mume wangu si ana mawani afu yamepinda hivi, ngoja ni tuwapeleke nyumbani. Ndio tumewaleta.
Sababu hao si jogging, si tukimbie, si nini?
Sijui kukimbia hivi.
Tunasema kamba
Ah ah, tusiumize kichwa.
bwana sikiliza. Twende kwa mjumbe msomi mwenye Kiingereza chake. Aongee na bwana, ndio tumewaleta.
Sasa mimi naomba niwaambieni kitu kimoja. Mimi ni mjumbe msomi. Lakini mimi sijasoma Kichina. Na mke wangu unaijua ile stick ile fimbo nilokuhadisia.
Eh, ndio.
Wakati nimekaa pale kwenye kichaka pale karibu na shambani pale, nikasema nataka nimuone Jet Li na Jackie Chan live. Ndio wamekuja hawapo hao. Mmeniletea kesi nyumbani.
Lakini mume wangu sio mbaya, hata hivyo ni Wachina.
Sio mbaya vipi wakati ni kesi mke wangu, hii ni kesi, mimi wa China anapeleka vipi kwao? Ha.
Hivi nyinyi mna masiala kweli nyinyi? Yaani mtu kifimbo kikimtoa mtu China hadi hapa. Mbona masiala nyinyi?
Ndio maajabu sasa uone.
Akashabra chakashabra. Kama
Iko wapi?
干什么？
Si nilikwambia mimi. Kifimbo hakina chochote, nyinyi waongo.
I don't want peace. I want problems always.
Akashabra kakashabra.
Si unaona? Mimi mume wangu sio muongo, fimbo inafanya kazi.
Wanyungapi?
Sijui. Miujiza ya fimbo hii.
Mke wangu, ingia ndani.
Be.
Kaka, ulichokiona hapa kiache hapa hapa, acha umbea. We mtoto wa kiume utaolewa. Mke wangu, ingia ndani.
Mjumbe alikuwa mpole, hana makelele. Leo anatembea kama simba wa porini mbele. Tangu aipate fimbo usiku wa manane, kila mtu mtaani sasa naishi kwa hofu ndani. Ukizingua kidogo anakupa maajabu. Mbele ya watu wote unageuka kitabu. Watoto wanakimbia wakimwona anapita, wazee wanabaki kusema du, huyu si kawaida. Kaja kivingine, ana power za gizani, ukimchokoza kidogo mambo yanakuwa taabani. Mtaa mzima sasa unatembea taratibu, maana mjumbe akikasirika hakuna wa kuzuia vurugu. Alipata fimbo ya kichawi, kaipata mjumbe msomi. Sasa mtaa mzima watii, ukileta dharau unaonyeshwa moto kweli. Alipata fimbo ya kichawi, kaipata mjumbe msomi. Mambo yake siyo ya kawaida, anafanya maajabu.
Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zafa.
Zafa. Wow. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda nyumbani.
Ah, okay. Mimi jina langu naitwa Mjumbe Msomi. Ni mtu maarufu sana, nadhani unanifahamu.
Ndio.
Ni mjumbe maeneo haya.
Na nimeitwa mjumbe msomi kwa sababu mimi na akili nyingi. Ndio maana nikaitwa msomi. Sasa dada yangu, wakati unatoka hivi unakuja hivi, nimekuona, macho yangu akafanya paa. Nikajikuta nimekutizama haraka haraka, nikasema huyu msichana mzuri anatokea wapi huyu msichana? Huyu mwanamke mrembo mfupi mwembamba anatokea sehemu gani? Kwa nikajikuta nimekuelewa. Umeelewa? Eh. Nilikuwa naomba uwe mpenzi wangu, unasemaje?
Hapana.
Narudia tena. Nataka uwe mpenzi wangu. Unasemaje?
Ndio.
Safi sana. Sasa unajua mara nyingi wapenzi mpaka wanaitwa wapenzi maanake wanapeana mapenzi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka wewe ukanipe mapenzi. Nimeliona chaka pale katikati pale, twende kwenye lile chaka. Sawa?
Sawa.
Leta mkono wako.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo.
Mke wangu ameniambia mjumbe ana kifimbo. Kifimbo kile kina uchawi. Hivi kweli mjumbe ana kile kifimbo? Au mke wangu kanidanganya? Lakini inawezekana ni kweli. Kwa sababu haiwezekani eti mimi nalima shambani kwangu, ghafla tu nimeyayuka, afu nimetokea nyumbani kwake. Mimi nahisi mjumbe anahusika na lile swala na kile kifimbo anacho kweli. Ani hapa cha kufanya, lazima nifanye utafiti, nijiridhishe, nipate uhakika kama kifimbo anacho au la. Kwa sababu kile kifimbo mke wangu ameniambia ukifanya chochote unachotaka kinakuwa. Na mimi nataka nibadilishe maisha yangu. Lazima nimfuatilie mjumbe msomi ili nijue kifimbo anacho kweli ama la. Na kama kweli anacho, basi nitahakikisha vyovyote vile nikipate.
Mjumbe alikuwa mpole, hana makelele. Leo anatembea kama simba wa porini mbele. Tangu aipate fimbo usiku wa manane, kila mtu mtaani sasa naishi kwa hofu ndani. Ukizingua kidogo anakupa maajabu. Oh, mbele ya watu wote unageuka kitabu. Oh.
Yes, e bwana, mambo vipi? Wananiita Afan aka Mjumbe Msomi. Leo na taarifa nzuri kwenu. Mitumba OG. Tunauza mitumba aina zote, viatu, nguo za watoto, nguo za wakubwa, nguo za kike, nguo za kiume, kofia na kila aina ya nguo unaoijua wewe inapatikana. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya, angalia namba ya simu hapo chini na unipigie na niambie, bro, nataka kufanya biashara na wewe. Utanipata mimi moja kwa moja na nitakuelekeza mzigo utaupataje, kama tunasafirisha ama kama mzigo unakuja kuchukua wewe mwenyewe. Ni swala tu la kuongea kibiashara. Ogopa matapeli. Wananiita Mjumbe Msomi.
Mkali kuliko zamani, mtaa mzima wanamwogopa usiku na mchana. Elipata fimbo ya kichawi, kaipata mjumbe msomi. Ukizingua kidogo unaona maajabu, kila mtu mtaani sasa anatulia. Elipata fimbo ya kichawi, kaipata mjumbe msomi. Moto wake umeenea uswahilini, watu wanabaki kusema huyu